Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia sehemu ya mwisho ya jibu la Mheshimiwa Naibu Waziri, anakiri kwamba sekta binafsi wanaruhusiwa hata kuongeza kile kiwango ili kuwapa motisha, na tunaelewa kwamba motisha ndio kila kitu. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, unaweza ukatuambia ni kwa nini serikali mpaka leo haijawalipa watumishi wake annual increment ambayo iko kisheria, yani statutory, na unakiri kwamba hii inasaidia sana motisha, na sisi tunajua motisha ndio inaweza kusaidia maendeleo ya nchi hii. Je, unaweza kutupa hiyo ni kwa nini? Swali la pili, tumeshuhudia sekta binafsi pamoja na kwamba wana viwango vya juu, lakini pia wana viwango vya chini sana, na wale wafanyakazi wa chini wanapata hata zaidi pungufu ya shilingi 100,000. Je, serikali inasema nini kuhusu hili, hasa ikizingatia kwamba shilingi 100,000 kwa sasa hivi haiwezi kutosha kitu chochote?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu watumishi wa umma na nyongeza ya mishahara. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili limekuwa likisema mara kwa mara hapa bungeni ya kwamba serikali si kwamba haitambui kwamba kuna umuhimu wa kufanya annual increment kwa watumishi wa umma. Kilichotokea, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba baada ya zoezi lile la uhakiki kuhakikisha kwamba tunatengeneza kanzidata ya wafanyakazi sasa ambao watakuwa wako hawana changamoto zile za kwenye masuala ya uhakiki, kuanzia hapo serikali na maelekezo yameshatoka kwamba kuanzia hapo sasa itaona namna bora ya kuweza kuitimiza takwa hilo. Lakini kwa hivi sasa shughuli hii ilikwama, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mtakumbuka kwa mwaka 2016-17 zoezi la uhakiki liliendelea, na hivi sasa kanzidata hiyo ikishatengenezwa vizuri, naamini kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba jambo hilo litatimizwa. La pili, kuhusiana na swala la kima cha chini katika sekta binafsi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2004 ya taasisi za kazi, kifungu cha 37 kimetoa mamlaka kwa bodi iliyoanzishwa ya mishahara kufanya uchunguzi wa kina na utafiti ya kuhusiana na ongezeko la mishahara sekta binafsi na baadaye kumshauri waziri mwenye dhamana ili aweze kutangaza kutokana na hali halisi ya wakati huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nitangazie bunge lako kwamba tayari bodi hii imeshaundwa na muda sio mrefu inaanza kazi yake kuhakikisha kwamba jambo hili wanalifanyia kazi kwa utafiti na baadaye kumshauri Mheshimiwa Waziri ili sasa kuja na viwango vya kima cha mshahara kutokana na hali halisi ya wakati huu.